Ni marathon ambayo tumeiandaa kwa madhumuni ya moja, kuweka jiji letu kuendelea kuwa kwenye spotlight, kuendelea kuonekana liko active, kama namna ya kushukuru kazi kubwa sana inayofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan, daktari hapa kwenye makao makuu ya nchi. Miradi mingi sana inatekelezwa kwenye jiji la Dodoma na inazidi kupandisha hadhi ya jiji letu. Watanzania wote wana fursa ya kuona na kujua nini kinachoendelea kwenye makao makuu ya nchi. Watu wana hamu ya kufika na kuona kinachoitwa mji wa serikali pale Mtumba, ambapo serikali imewekeza zaidi ya bilioni 700 ya kujenga magorofa karibu 26 ya mawizara na idara za umma. Lakini pia miradi mikubwa kama ya ujenzi wa reli ya mwendokasi, uwanja wa ndege wa Msalato, barabara ya mzunguko, na barabara za ndani zingine ambazo ni nyingi, lakini pia Ikulu ya Chamwino ambayo juzi tu hapa imezinduliwa rasmi. Kwa hiyo yote haya yanajenga hamu ya watu kufika na kuona. Na hii inapelekea ajenda ya pili ya mbio hizi, nayo ni kuhanikiza shughuli za utalii, hususan utalii wa ndani. Kwa hiyo tuna imani kupitia mbio hizi watu watafika kabla, watapata muda wa kuona Dodoma na kufananisha Dodoma miaka 10 20 iliyopita na Dodoma ya sasa, na kwamba kazi kubwa imefanyika ya kupaisha hadhi ya makao makuu ya nchi na kuipa heshima ambayo inastahili. Sasa haya Watanzania wana nafasi ya kuyaona na kuja kufanya utalii huo wa ndani. Na ni imani yetu ya kwamba wakishafanya hivyo pia watapata hamu ya kuwekeza Dodoma, ili pia na wao wawe na stake, kwa sababu the future is in Dodoma. Kama alivyoongea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hakuna kurudi nyuma. Dodoma ni makao makuu ya nchi na kila kitu sasa ni makao makuu hapa Dodoma. Na kama mlivyosikia, aliwaalika pia ofisi za balozi na wadau wengine wa kimataifa. Sasa na wao waanza kuona wakijenga sasa. Kama watu walikuwa na mashaka mashaka, uzinduzi wa Ikulu juzi hapa ni kwamba sasa hapa ni rasmi na hakuna kutoka.
Leo tunashukuru Mungu tulikuwa tuna kikao na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Dodoma ndugu Jabiri Shekimweri. Tulikuwa tukizungumzia maandalizi kwa ujumla ya Mtembezi Marathon ambayo tumekutana na wadau, wamekuja Chuo cha Mipango, wamekuja Dodoma Hoteli na Dodoma TV pamoja na wadau wengine. Lengo tulikuwa tukizungumza kuhusu maandalizi ya Mtembezi Marathon tulipoanza mpaka tulipofikia hivi sasa. Na mpaka sasa hivi tuko kwenye zaidi ya 50% za maandalizi. Ukizingatia tayari kuna baadhi ya wadau ambao wameshaanza kuchip in kwenye event yetu kama sponsors, lakini pia tumeshaanza mauzo ya tiketi. Kuna baadhi ya taasisi ambazo zimeshaanza kununua tiketi kwa ajili ya kushiriki kama taasisi. Wapo Uhuma Microfinance wameshanunua tiketi kwa ajili ya kushiriki kama taasisi. TANESCO wameshaanza kujisajili kwa ajili ya kushiriki, lakini pia na wadau wengine. Kwa hiyo nitoe wito kwamba ni mbio ambayo sio ya kukosa. Tuna expect kwamba tutakuwa tuna watu wengi, itakuwa ni fursa, tutafanya everything kuhusu domestic tourism. Kwa tutaenda kushowcase utalii wa ndani kwa ujumla Dodoma.